السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقى الله أرشده إلى الدارين. وتقوى الله أيها الناس عباد الله طاعة الله على نور من الله رجاء ثواب الله، وترك معصية الله على نور من الله خيفة عذاب الله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza na kumwelekeza yaliyokuwa sahihi katika makazi mawili, ad-dunya wal akhirah. Tambueni enyi waja wa Allah, hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtii kwa nuru itokayo kwake, kwa maana ya elimu, kwa kutarajia malipo yatokayo kwake, kwa maana ya thawabu. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyaacha maasia na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa nuru itokayo kwake, kwa maana mtu akaacha maasia ala basira, akiwa mwenye hofu na adhabu itokayo kwake, ili kuhakikisha neno la uchamungu katika nafsi zetu. Ni wajibu kwetu kufanya taa kwa elimu, na ni wajibu kwetu kuacha maasiya kwa elimu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mlinganizi na ni mwenye kutoa mwongozo wa namna ya maisha ya dunia, na ni mwenye kutoa mwongozo namna ya kufaulu katika maisha ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kila jema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kila ovu. Ma taraka khaira illa dalla ummatahu alayhi, wala taraka sharra illa naha an dhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna la khairi lolote isipokuwa alielekeza umma juu ya khairi hiyo, na hakuna shari yeyote isipokuwa aliikemea shari hiyo na umma wake ujiweke mbali na shari hiyo. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ana umaalumu tofauti na mitume wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadu min anbiya'i qabli, faqala bu'ithtu ila an-nasi kaffa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, nimepewa mambo matano, mambo hayo hakuna mtume yoyote aliyepewa kabla yangu. Akataja miongoni mwa hayo mambo matano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote, na mitume wote walikuwa wanatumwa kwa watu maalum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ayuha nas inni rasulullahi ilaykum jami'a, sema ewe Muhammad kuambia watu, hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi wote. Mtume wetu ni mtume wa weupe na ni mtume wa weusi, ni mtume wa Waarabu na ni mtume wa wasiokuwa Waarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote. Allah subhanahu wa ta'ala akaziba njia ya kwenda peponi na akaacha njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma huu. Yeyote anayetaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu wake kuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wajibu wake kufata mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala sallallahu alayhi wasallam, kullu ummatin yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila ya rasul Allah wa man ya'ba? Faqala sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Allah subhanahu wa ta'ala amezuia njia za kwenda peponi na akaiweka njia ya pepo ni sisi kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anayetaka pepo afuate njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wote katika ummati Muhammad wataingia peponi isipokuwa wale watakaokataa. Masahaba wakashangaa, inakuwaje mtu akatae kuingia katika pepo hali ya kuwa pepo ndiyo matarajio ya watu wote wanaotaka salama katika makazi ya milele. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ya aba ya Rasulullah, ni nani anaweza kukataa kuingia katika pepo, e Mtume wa Allah? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Man ata'ani dakhala aljanna, atakaye nitii mimi ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani, na yeyote atakaye niasi mimi, faqad aba, huyo amekataa kuingia katika pepo ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala iftaradha mahabbat Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amelazimisha kwa waumini mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya waumini kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam yakawa si mapenzi ya madai wala si mapenzi ya maneno. Ikawa mtu akisema nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anakuwa kishampenda, au yakawa ni madai tu ya watu wao wakiwa wana mambo yao wakatangaza kwamba wao ndio vipenzi vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi ya Mtume hayakuwa hivyo. Umar bin Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe Mtume wa Allah unapendeza kwangu mimi kuliko kila kitu illa nafsi, isipokuwa nafsi yangu pekee. Na kupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu pekee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, namwapa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mikono yako, mapenzi yako hayajakamilika kwangu mpaka unipende kuliko kila kitu. Faqala radhiyallahu ta'ala anhu, akasema Allah mridhie, hakika wewe Mtume wa Allah unapendeza kwangu mimi kuliko kila kitu mpaka nafsi yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alana, sasa hivi mapenzi yako kwangu yametimia. Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu anapokea hadithi, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in, namwapa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mikono yake, hawezi kuamini mmoja wenu mpaka mimi mtume wenu niwe ninapendeza kwake kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote. Hawezi kuamini mmoja wenu mpaka mimi mtume wenu niwe mwenye kupendeza katika nafsi yake kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote. Mapenzi ya waumini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mapenzi ya kiibada na ni mapenzi ya lazima, ni wajibu kwa kila Muislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam apendeze katika nafsi yake kuliko anavyoipenda nafsi yake yeye mwenyewe, na kuliko anavyowapenda watoto wake, na kuliko anavyowapenda wazazi wake, na kuliko anavyowapenda watu wote. Mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuachwa hivi hivi, bali yaliwekewa alama na burhan na hujja. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale anayopenda na kuyaridhia. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samaa wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'da.
Wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala Allahu azza wa jalla: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala: hadhihi al-aya hakima ala kulli man idda'a mahabbati Allah wa laysa huwa ala tariqi muhammadiyya fa innahu kadhib fi da'awahu fi nafsi al-amr hatta yattabi'a ash-shar'a muhammadi wa din nabawi fi jami' aqwalihi wa ahwalihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul, sema e Muhammad, waambie watu wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu. Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akasema, hadhihi al-aya, hii aya katika surati Ali Imran, hakima, aya hii ni yenye kuhukumu, ala kulli man idda'a mahabbati llah, kwa kila mwenye kudai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa huwa ala tariqi Muhammadi, na yeye hayupo katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innahu kadhib, hakika huyo atakuwa ni muongo, fi da'awahu, katika yale anayoyadai, fi nafsi al-amri, katika jambo lake la kusema yeye anampenda Allah, hali ya kuwa hayupo katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi yake kwa Allah yatakamilika hata yattabi sharia Muhammadi, mpaka afuate sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dini nabawi, na afuate dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi jamii aqwalihi, katika ujumla wa maneno yake, wa af'alihi, na katika ujumla wa matendo yake. Aya hii imekuja kupambanua na kutuwekea alama na kutuwekea hoja ya mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vifua vyetu. Je, ni kweli sisi tunampenda mtume? Aya hii ikaja kupambanua, wapenzi wa mtume wakawekwa pembeni na wenye madai ya uongo wakawekwa pembeni. Imam bin Kathir rahimahullahu ta'ala alipokuwa tafsiri aya hii akasema, ili mapenzi yathibiti kwa Allah, yathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta yattabi sharia Muhammadi, ni mpaka ufuate sheria ya Muhammad, mpaka uifanye dini yale alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni masahaba wake walitabiki aya hii kimatendo, walitabiki aya hii kimatamshi. Hayakuwa ni madai tu kwamba wao wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali walijiweka mbali na kila ambacho kina khalifu mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyotolea mwongozo amesema, rakaa mbili za alfajiri, Rakaa mbili za kablia ya alfajiri ziswaliwe khafifatain, ziwe nyepesi, zisiwe ndefu. Ukiamua kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaona ni ucha Mungu kuswali rakaa mbili za kablia ya alfajiri na ukasoma surati al-Mulk yote, khalafta sunna, umekwenda kinyume na utaratibu aloweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mahujaji waliopo katika viwanja vya Mina ni kupunguza swala na si kuziswali kamilifu. Ukiswali kamilifu khalafta sunna. Hizi ni katika ibada zilizothibiti. Ukaamua ucha Mungu wako umepanda, ukaswali rakaa mbili za alfajiri kwa kuzirefusha za kablia, unaambiwa umekwenda kinyume na unakemewa juu ya tendo hilo. Rakaa mbili za alfajiri ambazo ndiyo sunna zenye fadhila kubwa katika sunna za rawatib, ukizirefusha umekhalifu. Iweje kuleta lako ambalo halikuwepo alafu ukalifanya ni sehemu ya ibada? Iweje kuleta lako ambalo halikuthibiti alafu ikawa ni sehemu ya ibada na kuongeza uchamungu? Ikiwa kuongeza uchamungu tu katika jambo lililothibiti ni katika mambo yenye kukemewa. Rakaa mbili za alfajiri zimethibiti bila khilaf na ni sunna zilizokokotezwa, lakini ili uziswali sawa sawa na ziwe na malipo makubwa, ziwe khafif, khafifatain, ziwe nyepesi. Usome raka ya kwanza Fatiha na qul huwallah au suratul kafirun, na raka ya pili Fatiha na qul huwallah au kafirun. Wewe ukasema mimi nataka niziswali ndefu, tunakwambia umekosa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nasu ya ibadallah, tupo katika mwezi wa Shaaban, ni katika miezi ambayo tumehimizwa kufunga ndani yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi huu. Lakini maal asaf kuna mambo ambayo ni wajibu kwetu sisi kutahadharishana. Miongoni mwa mambo ambayo yamezuliwa katika mwezi huu ni ihya'un lailat nisfu min Sha'ban, ni kuhuisha usiku wa Shaabani 15 bisalati, kwa kuswali ndani yake na kuleta adhkari mbalimbali. Jambo hili halijathibiti, ma anzala Allahu biha min sultan. Kama kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujalie ibada zetu ni zile ambazo ameziwekea sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam na si vinginevyo. Tukiwa matendo yetu yanakwenda kinyume na matamshi yetu, basi matamshi yetu yatakuwa ni madai ya uongo. Hatuwezi kudai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa tupo mstari wa mbele kuhuisha yale ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa tarehe 15 ni usiku kama masiku mengine, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha usiku huu kwa kujalia msamaha kwa waja wake wote isipokuwa mshirikina na mtu mwenye kinyongo na ndugu yake na mtu aliyeweka chuki na ndugu yake, huyu hatopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala usiku wa tarehe 15. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye Aliyewaambia wanafunzi wake, yattali'u Allah ila ibadihi fi lailati nifsi min Sha'ban fayaghfir li jamii khalqihi illa almushrik au almushahid. Allah subhanahu wa ta'ala huchomoza kwa waja wake usiku wa tarehe 15 akawasamehe waja wake wote isipokuwa mshirikina au mwenye kinyongo na ndugu yake aliyeweka chuki na kuleta chuki katika nafsi yake. Walosikia haya maneno sio sisi. Maneno haya yalisikiwa na Abubakar Siddiq, yalisikiwa na Umar bin Khattab, yalisikiwa na Ali bin Abi Talib na Uthman bin Affan. Hawakuweka mafundisho maalum hawa masahaba, wala wao hawakuitenga siku ya tarehe 15 kwa ibada maalum, bali wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wao hawakuyafanya haya. Tujiweke nayo mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kanuni katika dini yetu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu, atakayefanya matendo ambayo hayapo katika utaratibu wa dini yetu, matendo hayo ni yenye kurudishwa kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia umati wake katika hadithi ndefu ya Irbad bin Sariya, faqala sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum wa muhdathatil umur, wa ana aqul lakum iyyakum wa muhdathatil umur. Wa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana والأموات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وقم السلام.